Tenga wale wa nyuma au mmekaa kulingana na vipato? Jamani, huko nyuma najua mtuoni ila mnatusikia. Matabaka hayawezi kuisha jamani. Jamani, Watanzania ni wamoja, siku nyingine msitenge hivi. Hamna kitu kinauma kama huko kule unamwona mpenzi wako kakaa huko. Hapo amekuja na mdada mwingine.
Ya.
Quick Rocka. Hebu wapungie mkono wakuone. Hapo ni mbele ni nyuma. Baba anateseka huyu. Kwenye jua kali wamtese, huku ateseke. Pole sana ndugu yangu. Naongea na Lamata kubadilishia script. Haiwezekani wewe unaonekana mwanaume bwege kwenye ile tamthilia. Ndaro.
Naam.
Mbona kama unaenda kuita wazungu tena?
Niambie ndugu yangu.
Niambie ulichoniitia. Wamecheka. Nilisema watacheka, wamecheka.
Hebu chekesha watu bana. Watu wana stress humu ndani, kuna watu wameachwa. Yaani siku hizi kuachwa ni ovyo ovyo.
Sasa matatizo yako yakiwa makubwa ndio kipaji changu.
Yaani mfano kama mimi hapa mnavyoniona, nishaachwa karibia mara 10, tunaachwa mnapatana.
Siwezi.
Yaani ishakuwa kama ni kitu cha kawaida. Yaani nabaki.
Wote waliokuacha ndio walikuwa sahihi. Sasa Tunda yani yeye kuna nini akiona?
Kwa hiyo wewe wachekesha watu wana stress humu ndani. Hebu wachekeshe tap tap tupandishe watu ambao wamesoma.
Sasa stress zao zikiwa kubwa kwa kipaji changu, siwezi kuendelea kukaa hapa.
Chekesha ndugu yangu.
Ndaro, hujanilipa wewe.
Hujamwona Yusufu Mlela kule ana mapenzi mpenzi mpya Gigimani.
Yusuf kama kuchagulia matatizo.
Kwa hiyo umeangalia wanawake wote ukaona Gigi ndo anakufaa ndugu yangu, si ndio?